Ni Don TV, sehemu na kufanya uhabarike, lakini pia kufahamu trending zote. Kusubscribe ni muhimu kwa sababu utakuwa wa kwanza ama miongoni mwa wale watu wa mwanzo kabisa kufahamu ama kuwa updated kwa kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye YouTube channel yetu They Call Me Charming Charles.
Of course, Instagram ndio sehemu ambayo tunapata details, tunapata information, tunapata story mbalimbali na kufahamu mambo kadha wa kadha. Na story hizi tunazipata kupitia kwenye kurasa ama kwenye page za watu tofauti tofauti, kwenye page za media online TV, lakini pia kwa wale ambao tunaita wambea. Na moja kati ya watu maarufu sana kuombea kwenye Instagram ni Carry Mastory, ambaye mpaka sasa hivi ana followers milioni 1 kwenye ukurasa wake ama kwenye page yake Instagram, na amekuwa akifuatiliwa na watu wengi sana na kupata deals na michongo mbalimbali ya kutangaza biashara mbalimbali kutokana na kujizolea maarufu na kufuatiliwa na watu wengi sana. Siku za karibuni Carry Mastory kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana akiposti picha zikimuonyesha akiwa sehemu fulani kama ya selo, yani kama vile amewekwa kizimbani ama kuwekwa sehemu ambayo ni kama gerezani hivi. Mchongo kaenda viral sana, watu wakizungumza kwamba huenda zile picha ndizo ambazo kipindi ambapo yupo jela ama kipindi kile ambacho alikuwa akiposti picha kuhusu Menina na alikamatwa akiwa na Mwijaku, ndizo ambazo ama pale ndipo alipokuwa amehifadhiwa akiwa katika chini ya ulinzi ama chini ya uangalizi wa polisi. Lakini sasa Carry Mastory mwenyewe kupitia kurasa wake wa Instagram ameposti video clip akiwa kwenye interview akizungumza ama kuzieleza vizuri zile picha ambazo alikuwa akiziposti. Sasa maswali yale ambayo tulikuwa tukijiuliza kwamba Carry Mastory ile ndio sehemu ambayo alikuwa amehifadhiwa, yeye mwenyewe kupitia kurasa wake wa Instagram ameposti video clip, na hapa kupitia Don TV unaiona hii clip ambayo anaelezea mwenyewe Carry Mastory kuhusiana na zile picha kwamba ni kweli ile ndio sehemu ambayo alikuwa amehifadhiwa ama la.
Umeona kuna picha zinasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii ukionekana kama umetekwa, si ulikuwa gerezani pale. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Kitu gani kimemkuta Carry pale? Watu wakawa wanaulizana Carry ameenda wapi? Umbea umesimama mjini. Na kuna picha zilionekana tukawa tunahisi si umetekwa kama mwezi mzima hivi kuposti chochote. Zile picha ulikuwa wapi? Ulikuwa ndani, ulikamatwa au ulikuwa umetekwa? Tukawa tunaulizana kitu gani kilitokea pale?
Yeah, katika kitu ambacho kiko sensitive kwangu sasa hivi ni mimi nikikosekana kuposti hata siku moja, yani inakuwa ni tatizo. Katika hizo picha watu waondoe shaka. Hiyo kuna movie inakuja ya mimi niko ndani, Watanzania wataiona.
Ni movie.
Yeah.
Okay, na ule mwezi mmoja ulikuwa wapi?
Hilo swali mbona kaa zito sana.
Watu wakawa wanasema Carry ametekwa kutokana na zile picha. Hatukuelewa pale. Ule mwezi mzima ulipotelea wapi?
Unajua